Hello and welcome. This is African Christian Mission International TEENIEZ Talk Show, where we talk things affecting us in the language and in the way we know best. And today, we are talking about alcohol addiction. Manze, story na tei imetu affect sisi kama youth for so long. Inaweza kuwa tulianza na baba zetu, tulianza na babu zetu, mama zetu, brother zetu. They may be addicted to this thing called alcohol. But tunataka tujiulize, us as youth, us as young people, hii story ilianza wapi? I'm your host Simon, and together with me, I have a guest and an audience wenye pia watatuambia story yao na alcohol ilikuwa aje. Where did they start? Where are they heading? How did it stop? Kwa wenye walikuwa waanza. And at the end of it all, we will have to learn. We will learn more about alcohol. So, help me welcome my guest. My guest is no other than Boaz. Na Boaz atatuambia who much about him. So, Boaz, habari yako?
Yes. Mzuri.
Uko fiti?
Yeah, kabisa.
Wase wanasikia kuna Boaz. Hebu tuambie Boaz ni nani?
Oh, Boaz kuna wale wa Bible na kuna huu mimi hapa wa dunia.
Tuachane na wa Bible kwanza, tukuje Boaz mwenye tunaona hapa, si ndio? At least maybe zina relate, lakini Boaz mwenye tuko na yeye hapa ni nani?
Boaz uko naye hapa ni ameokoka. Napenda Mungu. Yeah, naweza sema hivyo.
Okay. Boaz, kwa story ya tei, kwa hiyo ndio tunaongelea leo.
Yeah.
Boaz alianza aje story na pombe? Ilianza wapi?
So pombe mi nimetoka far yenye nashukuru Mungu. Juu nilianza kuwa addicted nikiwa around class 6.
Class 6.
Yeah.
Yeah, alafu?
So nimekuwa nikisumbua mapero juu hiyo story.
Yeah.
So shule hadi nimeenda mingi. So tei nilianza as in nilikuwa na best yangu fulani.
Yeah.
So, lakini aligenya, alidedi kitambo.
Alidedi. Okay, sasa nikuulize Boaz. Sa story na pombe ilikuwa aje ukajipata the first day umekunywa pombe? Ilikuwa ni mabeshte ama ilikuwa ni wewe tu ama ilikuwa ni mzae ama bro? Ilianza aje the first time Boaz alikunywa pombe?
So kuna beshte yangu fulani alikuwa anaitwa Ima.
Yeah.
Aliniita kwa hao. So unajua mzae wake alikuwa tanka mbaya, alikuwa anapenda kukunywa.
Alafu.
So alikuwa anaacha mapolice na hapo. So boy akaniambia alikuwa ako tempted kukunywa. But anaona hii hapana.
Hataki kuifanya solo.
Hataki kuifanya solo. So hadi mimi nilikuwa tempted lakini
Yeah.
nikamwambia wewe si tuchukue tu tukunywe. Alafu tutajua vile tutafanya.
Okay.
So after hivyo tumekunywa, ilikuwa Pilsner na Guinness.
Yeah.
Nakumbuka. Tumekunywa hivyo. Yenye tulikuwa wajanja, tukakunywa tukaweka maji na sukari.
Yeah.
Alafu tumefunika vizuri. Unajua ukifungua nini
Bado itapop.
saa sio bottle top ya nini kifuniko. Tukarudisha tu vile iko tukaweka kwa fridge.
Yeah.
Sasa huyo mzee wake asilete noma. So hivyo hivyo tukaanza hivyo pole pole. The next time kuna time tuliitwa bash na yeye.
Yeah.
Tukaenda, ilikuwa huko Nai.
Yeah.
Yenyewe mimi tulikuwa na yeye ati maodi. Unaona wale wasee maodi kitambo wenyewe wanajiona, kuna kusumbuliwa.
Yeah.
So tukaanza kwenda hizo nini marege kucheza nini nini. Lazima tukunywe. Ama kama huna pesa unagonga mtu. Mapeti, hizi mapeti kwa unamgonga na kupatia pesa lazima ukunywe.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa tu tabia yetu mimi na yeye.
Wow. And that was the start, si ndio?
Yeah. Yeah.
Now, ilifika aje point yenye Boaz alifika akakuwa regular? Sasa juu umeanza kugonga wasee ndio upate pesa ya tei, si ndio? Maybe hata si wasee, familia ushaanza kusumbua vitu kadhaa ndio upate pesa ya tei, si ndio? At that time, how did you feel?
So siku ya kwanza, hadi nilikuwa naiba pesa, lakini nikishachukua hizo pesa kutoka kwa nyumba, naanza kujishuku.
Yeah. Mm-hmm.
So hadi mkoro akiuliza pesa ziko wapi, mimi nazua nasema ai sijui.
Yeah. Yeah.
Na sasa ni mimi najua nimeenda nikakunywa nayo.
Mm. Mm-hmm.
Tunakunywa vikombe kaa 6.
Mm-hmm.
Lazima usikie umesikia vizuri umeokotwa.
Yeah.
Ndio sasa uko feel uko high.
Okay.
So hadi huyo boy alikuwa anafanya hivyo.
Mm.
Anaiba pesa, tunaenda tunakunywa. Ama unauza chuma.
Yeah. O hizi ma scrap metals hizo unauza ndio upate pesa.
Unauza hizo upate pesa uanze kukunywa.
Okay.
So kuna time ilifika,
Mm.
mzae ameleta noma we. Ameweka pesa hapo.
Mm-hmm.
So na mi nikadhani mi ni mjanja, ajui mi nikapita nayo we.
Mm-hmm. Yeah.
Hey. Sasa kurudi kwa nyumba, nimeona ameweka macho ya kazi we.
Kakuwa noma. Mm-hmm.
Kasema hapa
Hapo kimeumana.
ni mimi sasa nimeisha.
Mm-hmm.
So jaribu kucheza kimimi, lakini akaniuliza pesa nilieka hapa.
Mm. Mm.
Kwanza ilikuwa kwa wallet.
Yeah. Mm.
Nilieka hapo 2000, sizioni.
Mm. Yeah.
Ai. So unajua mimi nilikuwa nimechukua 15, nikabakisha punch.
Yeah. Mm.
Ati sasa ndo nimrudishie, niweke hapo nijifanyie ya mimi sijui.
Mm.
So hey, kasi mokoro. Ke.
Ilikuwa noma. So at that point, let's go to our audience. At least watatuambia hawa wasee pia wao story yao na pombe imekuwaje. Is there any one of us mwenye anaweza sema enyewe pia mi story yangu ilianza kaa ya Boaz? Ni beshte yangu aliniambia kuna katei hapa, come tuonje vile kana taste. Ama maybe uliona mzazi wako, ama maybe uliona brother yako. So maybe kwa audience, is there anyone mwenye anaweza share na sisi story yake about alcohol? Atuambie tu vile ilikuwa. And the mic will be passing there. But before even we go there, let's go to, we have a counselor and a professional counselor mwenye amewalk na watu wenye at least wamekuwa kwa line ya pombe. And I want her to tell us, inaanzanga as a natural desire or is there something that triggers the use of alcohol in us? Because we may think it's just about alcohol. Tunaweza dhania huyu msee anapenda kukunywa pombe. But maybe unaweza pata hapana, it is something that triggered the use of alcohol. So tunataka tujue hii kitu ni natural ama ni mtu is stimulate ama inakuanga aje. So help me welcome our counselor. She's Emma and she'll tell us more. Let's clap for her. So Emma, pombe inaanzanga, is it natural ama ni kuna triggers zenye hustimulate mtu juu umewalk with people who are alcoholic? How does it start?
Thank you so much, Simon, for that question.
Yeah.
Kwa wale watu nimeona na nimetembea nao, nimeona there are very many different reasons ambazo hufikisha mtu hapo.
Yeah. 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 Mm-hmm.
The biggest one is hiyo experiment. Mtu kutaka kujua kitu iko aje, mtu usikia aje.
Yeah. Nikilewa naweza kaa aje.
Unasikia watu wakisema hiyo feeling ya kukua high venye iko poa.
Yeah.
So a lot of people wana grow na hiyo curiosity.
Yeah.
Yeah? So wengine maybe wameona wazazi wao, maybe their dad or their mom wakikunywa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So pia hao wana grow tu wakitaka kujua hii kitu mpaka wazazi wangu inawafurahisha.
Yeah.
Yeah? But also scientifically kuna watu ambao maybe kuna hiyo a lot of alcoholism kwao.
Yeah.
Sasa hao wanakuanga wako exposed, chances zao za pia kufuata, they are very high.
Yeah. Mm.
So hao unapatanga wasipochungwa wanaingianga kwa hiyo kitu sana.
Mm. Mm-hmm.
But in most cases unapatanga tu ni hiyo social ikianza.
Yeah.
Just kukuwa na mafriends maybe mnajikuta hapo, sometimes curiosity, especially kwa young people, ni hiyo curiosity na kubelong.
Yeah. Mm.
Unapata maybe marafiki wako ama wale watu wanaonekana hao ndio wamefika wote wanakunywa, inabidi pia wewe ukuwe na hiyo sense of belonging.
Okay.
But at first it starts very innocently.
And as a tukiongelea story ya Boaz, Boaz anasema ni beshte yake alimwambia come to taste tujue vile mzae hufeel, hata si to feel vile mzae hufeel. Now, with the young people, is that the major cause wenye umetembea na wao, or is it something else? Because umesema about experimentation, si ndio? Does the family play part in that, in the experimentation?
In most cases, yes, because a lot of people wana grow na wazazi ambao wanakunywa. A lot of people. So hiyo already mtoto ana grow na hiyo curiosity. The same way mtu ambaye ako na a parent ambaye ni a hero, so hardworking, unapata mtoto anafuata na hizo footsteps.
Yeah. Mm.
It's the same case. So wazazi pia wana play a part, especially ambao wanaeka pombe kwa nyumba.
Mm. Yeah.
A child will be curious.
Yeah.
But sasa kuna hao wako curious, au sasa already iko hapo.
Yeah.
But sasa hao wengine ambao hata hakuna, so you find sasa hao ndio hao marafiki wao ndio, kama sasa vile Boaz ametuambia, maybe hao wanaogopa, wanashindwa, sijui nitakunywa nianguke, itakuwaje.
Yeah. Mm-hmm.
So unaita beshte yako mkunywe pamoja.
Yeah.
Yeah. So in most cases hawa watu young inaanza hivyo.
Okay, let's appreciate her. And now, I want us to think about that. Na tukithink about that, nataka Boaz atuambie. Sasa tumefika point ambayo Boaz hata angegonga msee ndio apate pesa ya pombe. What happened next? Life ilikuwa aje? Hapo sasa hakuna chenye ungefanya bila pombe. Boaz, life ilikuwa aje sasa? Like ikifika extent unaweza gonga msee ndio upate pombe, ndio upate pesa ya pombe. How was life at that particular time?
So sa kama msee nimempiga na hana do,
Yeah.
inabidi kama ako na simu, unajua kitambo kuna kama msee ako na kale kasimu kabutton, achana na saizi.
Katululu. Uh-huh.
Alafu kako na mem.
Mm.
Unamgonga, unamnyang'anya, unaenda unauza.
Yeah.
So kitu mbaya uende ufanye hivyo, upate hana, so unasikia vibaya.
Yeah. Umefanya hiyo kazi yote na mtu hana.
Umefanya hiyo kazi yote na lakini kuna sometimes nilikuwa na regret, sasa nakaa chini, nashangaa sasa mbona mi nabehave hivi ati juu ya pombe, juu ilikuwa inanipatia saa zingine nafikiria mbali.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
So na imagine sasa kama nimegonga huyu mtu alafu ako na shida pahali,
Yeah.
alafu yes mi nimeenda nimejibamba nini na yeye ameumia ako hospitali sijui.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ndio ilikuwa sometimes saa zingine challenge kwangu.
Yeah. Okay, and juu tunaongelea real life yenye Boaz alipitia, si ndio? What other thing apart from kugonga wasee, maybe kupiga chenga vitu kwa familia na home, ni kitu gani ingine pombe ilifanya ufanye which you just say saizi nikizapewa nini, this is what alcohol made me do? Ni kitu gani ingine ulifanya?
So si pombe pekee pia nilitumia.
Yeah.
So kuna pia huyu beshte yangu sikuwa najua after tumeshaanza kunywa pombe hivyo,
Yeah.
alikuwa anatumia inaitwaje hii kuber, unajua hii unaweka kwa mdomo,
Yeah. Yeah.
akanipati. Mi sikuwa najua ati na iko hivi, mi nikachukua nikaweka.
Akakupatia. Yeah.
Wa. So siku ya kwanza mtu anaenda kuchoo.
Ikakushika. Mm-hmm.
Guy.
Mm-hmm.
So yes, huumwi na tumbo lakini unajipata umesha, lakini nikaanza kuzoea hiyo stuff.
Yeah.
Hadi nikieka hapa hii nasikia ai bado lazima ni sniff.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikaona hii ikanilemea juu bado nilikuwa nasikia ai bado siko sina
Unataka kukua high kabisa.
Tukaanza tukaingia kwa gang nyingine hapo, mimi na yeye tukaanza kuvuta bangi.
Yeah.
So pia tukaanza kuwa mapedi wale wanauza mabangi.
Yeah.
So hiyo pia nayo ilianza hata nikiwa high school nilikuwa naruka fence. Lazima ni make sure on Friday, juu Saturday na Sunday ni weekend.
Yeah.
Unaruka fence, unaenda nje. Lazima uende mashada, ukuje uvute ama uzie wasee.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa
Okay. So ulianza from the point of alcohol. Alcohol kakakosa kushika vizuri, ukaenda kwa story ya kuber.
Yeah.
After kuber, kishada kikaanza. So at that point kuna wasee walikuwa nakwambia hapana, Boaz umeenda sana, ama alikucause kuna beshte zako wenye hawakuwa wanavuta hii kitu na hawakuwa wanakunywa pombe, si ndio? Kuna msee alikuwa anakuambia Boaz, hii kitu unafanya ni mbaya, change hii ways. Kuna wasee walikuwa wanakuambia at that point, achana na hii kitu.
Kulikuwa sawa, kuna beshte yangu yenye tuna dance na yeye anaitwa Iano.
Yeah.
So alijua nini mimi natumia bangi, but yeye hakuwa anatumia.
Yeah.
So tulikuwa na dance na yeye, but saa hata lazima nikidance, before ni dance lazima nivute ndio nisikie saa niko high vizuri, saa moves zinatoka vizuri.
Yeah.
But ikafika some point akanipeleka, tulikuwa mimi na yeye na manager wetu.
Yeah.
So manager akaniongelesha hizi vitu manze si fiti bro. Achana nayo. Mimi nasema hai, hizi nini sawa
Zinanipeanga steam.
wananiambia nini sasa? Hadi ikabidi nimewatusi wakae huko wanajifanyia nani hapa.
Yeah.
So kuna time fulani madhe amenipata nimeshika hivi saa kishada sana kiwasha. Akaniuliza hiyo ni nini unafanya? Na umesema uliokoka. Kai. Nikamwambia mimi si kupenda kwangu.
Yeah.
Nimekuwa addicted na hii stuff.
Yeah.
Hadi alilia, lakini saa unajua ile ukiona mzazi analia mazee unasikizia, unakafeel.
Unakafeel. Yeah, tuachie hapo kidogo. And I would like us to think. Now, tukifika kwa point ya parents, how are they supposed to behave? 'Cause sasa nimepata niko na mtoto na huyu mtoto nilimlelea church ama nilimlea in a good background, and then ameturn amekuwa addict ama amekuwa alcoholic. As a parent, Boaz, madhe umetuambia madhe just alilia tu kukuona hivyo, si ndio? Reaction yake ingine ilikuwa gani?
So kuna time alinipeleka kwa pastor.
Yeah.
Nimeombewa, nimekiliwa mkono. Nikasema nimechange. Change yaka like 1 month.
Yeah.
Tena nikasikia hai body yangu haiko normal vile nakuanga.
Yeah.
Ikabidi tena nimerudi. So but nilikuwa nasikia ananiombea kila saa. Yeah.
Okay, now I want us to go back to our counselor. Atuambie, 'cause kuna point imefika Boaz akasema in his life amekuwa tu hadi madhe yake anamuona analia. Imefika time hadi yeye mwenyewe alikaa for 1 month after ameokoka akafeel hapana, I cannot do without alcohol. Hii pombe lazima nikunywe, lazima ni get high ndio niweze kudance vizuri, lazima ni get high. And I want our counselor atuambie, is alcoholism a disease ama ni kitu tunaweza ingia alafu tutoke as we want? Is it a disease?
Okay, thank you very much. In most alcoholism ikishafika ni alcoholism kwa sababu sasa inaonyeshana ni addiction.
Yeah.
Ile ambayo you can't do without it.
Yeah.
Ikishafika hapo sasa ni ugonjwa.
Yeah.
As a parent, Sometimes tunakuanga na hiyo denial kwa sababu huwezi amini mtoto wako ambaye umemraise maybe kwa church, you know, amekuwa tu jamaa ako sawa, kwa shule vizuri, sasa hizi tena ni nini, you know? So kama wazazi, in most cases tunakuwa tuko in denial. But inaweza kuwa mzuri sana kama mzazi, make sure umejua huyu mtoto, if at all yuko addicted, hii unaitreat kama ugonjwa. Because if you treat it kama tu ka habit, ita deteriorate kabisa. Akishakuwa akiamka ni lazima akunywe, ama kama ni whatever anavuta ni lazima, you have to know hiyo sasa imefika kwa blood and it's a disease. And you have to act very fast. Hapo mimi nasemanga mzazi usipoteze wakati. Hapo act very fast, ujue huyu mtoto ni mgonjwa na ana need usaidizi. Because the more inaendelea, the harder it will be kuacha. Si unasikia anatuambia anakaa mwezi, but mwili sasa inafikanga mahali mwili ikishakuwa haiwezi do without. Si unasikia akisema akitaka kudance lazima kwanza avute, alafu energy inakuwa iko sawa. So ikishazoea hivyo itakuwa impossible huyu mtu kuweza kufunction bila. Kwa hivyo kama mzazi ni vizuri sana unakuwa watoto wachunguzange. Si kuchunguza bag na nini, just behavior. If you see something funny, try to find out ni nini mbaya, kwa sababu huyu mtoto if at all kuna kitu anatumia, the earlier the better. So as parents, lazima wazazi tujue addiction, it is a disease. And the faster the better. Because ikizidi sana, kuna wakati hata inakataa, hata ukijaribu nini inakataa. So wacha intervene as early as possible.
Okay.
Yes.
Wow, thank you, thank you. Let's appreciate her. Now, nataka tuingie kwa audience wetu sasa. Nao watuambie, hii story na tei imekuwa aje kwa life yao? How do you feel? Maybe ni beshte yako, maybe ni wewe. Journey yako imekuwa aje? Story yako na tei, how have it been? Na kama haujawahi, maybe even in one single day, tumekuwa kwa hizo familia. So, how is our families ikikuja ni story na pombe? Yes.
So, mi sijai experience, but kuna beshte yangu tusoma naye, ni deskmate yangu. Hawezi do without weed na alcohol. So, tukikaa naye tukiwa idle class, kila story hunipea ni kuhusu pombe na weed. So, hunishinda akiniambia, "Hey, Levi, you should try this stuff. It's amazing, it's cool. It makes you get high." Na mi humuuliza, "Msee, so ukitumia hizi stuff, zikusaidiaje?" Ananiambia hakuna, but zimfanya tu afeel high.
Okay, na wewe mwenyewe, have you ever been tempted in your life? Ushai feel kuanza kutake pombe?
Yeah.
Kale ka desire ka nataka kukua, we ni kijana, na vijana lazima watake kufeel high. Ushai kuwa in that position?
Yeah, nishai, 'cause karibu all my friends do that stuff. Alcohol, most of them do that stuff. So mi hukuwa na hiyo curiosity ya kama beshte wangu hutry hiyo stuff, mbona mi nisitry? But nakumbuka, vile mamangu amenilea, I should say a no to it. So mi hujaribu kukeep away from it.
Okay.
Yeah.
So thank you, thank you, thank you. Let's appreciate him. I want us to turudi kwa Boaz kidogo, and then we'll come back to the audience. And Boaz, ilifika point gani ukafeel, "I want to change, I need a change in my life"? Kwa sababu ikifika ni story na pombe, kuna point ilifika ukasema, hata kaa nakaa 1 month na hii pombe, hata kaa imekuwa so much, I need to stop it and stop it completely. Boaz, tuko kwako sasa. Ni point gani ilifika ukasema, "I need to stop this thing"?
So kuna place nimekwambia tuliingia kwa gang fulani.
Yeah.
So wakati tulikuwa tunaenda, ilikuwa inaitwa jam session.
Yeah.
Tunaenda huko Jeri, huko Nairobi.
Yeah.
So hiyo gang ilikuwa inaitwa Wabebe. Ilikuwa inatambulika vibaya sana.
Yeah.
Na ilikuwa ya Kayole. So Time fulani saa tumetoka, najua hiyo reggae lazima utoke kitu kaa 5 hapo.
Yeah.
So kuna time tulienda saa kuchokozana saa kwa nini stage.
Yeah.
Tumeenda hivyo, tumeenda tukachokoza, hatukuwa najua ni karau.
Yeah.
Tumempiga ngeta nini. Na alikuwa na nini mchude, alikuwa na chuma, gana.
Yeah, tunaielewa.
So kuna boy, mi ndo nilishika hapa, nilikuwa nimemshika hapa. Unajua sasa ukishika hapa msee na huyu mwingine anamgonga.
Yeah.
Akatoa, nikashika hiyo mchude hivi, nikaona huyu ni karau. Alafu alikuwa na mapingu huko. So hatujui vile makarao wengine walitokea wapi.
Yeah.
Kuna mmoja alishutiwa,
Mhm.
beshte yangu.
Mhm.
Na alikuwa beshte yangu ule wa karibu sana ule.
Yeah.
Achana huyu mwenye tulianza naye pombe, sasa huyo ndo alikuwa wa karibu sana.
Yeah.
Alishutiwa ya kichwa.
Mhm.
So si wengine tukahepa.
Yeah.
Na sasa hizo sina fare, sina nini, sina simu, ati naweza piga simu huu.
Mhm. Yeah.
So ilibidi tu saa nimeanza kudandia gari ingine hapo ya makaa.
Mhm. Ukabebwa na gari ya makaa kutoka Nairobi hadi kwenu.
We.
Mhm.
Kabebwa nayo, kaletwa hadi huku.
Mhm.
Ilinifikisha hadi tao, mimi nikashuka.
Mhm. Yeah.
Hao wengine mimi sijui pale walienda.
Yeah. Okay. Na ulifika aje, Boaz? Is it possible msee aishi bila pombe? Bila kukunywa tei?
Unaweza.
Mhm.
Kama ukijiambia wewe mwenyewe utaki.
Mhm. So we ulijiambia mwenyewe mi sitakuwa na kunywa tei. After nimeona beshte yangu amemadwa, I don't want hiyo life ya tei, si ndio?
Yeah.
Na juu kuna mayouth wengi wanakuangalia wenye wako kwa situation yenye ulikuwa. Maybe msee alianza na tei peke yake kama vile uko. Na yeye sasa ako kwa hard drugs kabisa. Manze unaweza mwambia aje?
So hizi vitu wenyewe hazisaidii msee pahali popote.
Mhm. Mhm.
Zinaharibu mtu mwili, kaa pombe inakuharibu maini ama yeah.
Mhm. Mm. Yeah, inakuharibu maini.
Bangi nayo inakuharibu sauti, ama unaweza kosa kuongea, ama uongee kaa kirobot hivi unacheki.
Yeah. Mhm.
Na sasa ulikuwa unaongea kinoma, unacheki.
Yeah. Ehe. Unaanza kutoa sauti inatoka ikitoka. Mhm.
Unacheki.
Mm.
So hizo vitu hazisaidii msee pahali popote.
Yeah.
Hata ikupatii pesa. Hata kama unauza bangi, hiyo ni make sure, lazima utashikwa.
Mm. Mhm.
Juu hakuna venye unaweza uza kitu si ya maana na utashikwa kwa hiyo.
Yeah.
Labda uuze melo na huwezi shikwa.
Mhm.
Lakini ati useme unauza bangi lazima utashikwa hiyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na boss, point ilifika wapi ukasema mi sitaki kudance secular music as good as you are, ukasema sasa nitaanza kudance gospel?
So secular niliacha this year.
Mhm.
Juu last year kuna class fulani nilikuwa na join inaitwa sijui ISOM.
Yeah, ISOM.
So kuna director alikuwa anaitwa Kaka Dan.
Yeah.
So
Yeah, anaitwa Dan Kinene.
yeah.
Yeah.
Kuna time class yenyewe sikuwa na attend hiyo ya ISOM.
Yeah.
Nilikuwa kichwa mbaya kidogo.
Mhm.
So nilikuwa naenda show secular, nakuja time.
Mm.
Unajua tulikuwa nalala sometimes huku.
Mm.
Nakuja sometimes nime late, namwambia huyu nilikuwa club nimedance.
Yeah.
So kuna point akaniambia, Boaz, yes najua uko na hiyo talent na bado unalipwa.
Yeah. Yeah.
Kuna hizi gospel hata kama beat ni mbaya, but bora kama wameweka jina God hapo, hiyo unaweza dance.
Yeah. Mhm.
Bora ikuwe ni gospel, hiyo unaweza dance.
Mhm. Mm.
So nilikuwa na ignore hiyo stuff, namwambia ai, ama naanza kumpatia my excuse juu ananiambia hapana, you can try this. So crew yangu najua naye haikuwa inapenda kudance gospel.
Yeah.
So ni by then mimi ndo niliwa convince, tukaanza Dance gospel, tukaachana na secular.
Mhm.
Juu secular yenyewe pia ina ni kaka shetani kana kudirect.
Okay. Wow. Let's appreciate Boaz for that story. And ningependa, as we finish, I want us to go to our counselor atuambie, ikifika msee ako point yenye Boaz ako saizi, point yenye nimeacha na pombe, nimeacha na the secular part of the world, na niko kwa God saizi, what can you tell that person? Like, unaweza mu encourage aje? 'Cause imekuwa ni struggle, imekuwa ni journey kwa Boaz hiyo yote. So our counselor, 'cause maybe kuna watu wamefika hiyo point, unaweza waambia aje?
Okay, thank you so much. Boaz hapo pia anatusaidia sana kuunderstand vile hii story inaendanga. Na first naweza taka si wote tujue it's a progression. When it comes to alcohol ama kitu yoyote substance yenye unatumia, hakuna siku utaja kuwa satisfied na kamoja. So when you start, kama ni kamoja, hakuna siku one year down the line bado utakuwa sawa na hiyo moja. The same way hata sisi our bodies grow is the same way anything we take in. Hata mtoto tule tu food alikuwa anakula, by the time 3 years from then inaenda ikiongezeka. So even these things, the more unakunywa, the more inaendelea inakuwa sasa haitoshi. The high, ile kitu inakupe high, si ile ilikuwa inakupatia last year. Unasikia hata Boaz ametuambia first ilikuwa tu pombe, ikakuja kuber, pia ikakuwa haimpatii hiyo high. So it just grows and grows. So let's know, unaweza feel hii moja haijawahi hurt mtu yoyote. But trust me, in a few months, in a few years, haitakuwa hiyo moja. The high will never, it always grows. Na ndio unaonanga ufika mahali hata hiyo pombe sasa hakuna kitu unasikia, hata ukunywe kreti mzima, you have to add something. Na sasa hautajua by the time your health ina deteriorate, your mind, because now hauwezi function bila. But I really thank God kwa mtu kama Boaz ambaye alifika to a turning point, which is just a miracle. Because we've seen doctors, watu wanafanya serious things in their careers, but imewalemea kabisa. They have to go to rehab, stay there for a few years. But ule mtu amefika kama Boaz, the first thing you have to do is to replace. Siku ile unaacha, unatoa kitu kwa maisha yako, alafu uache gap, hiyo gap lazima italeta kitu ingine. So if you just leave that gap empty, most probably utairudia. Yeah? Na usipoirudia, unaweza enda tena kwa kitu ingine, maybe even worse. So what you do is you replace. Ukiamua leo, kutoka leo utakuwa unakunywa pombe, utakuwa unafanya nini? That time you used to go out with your friends, mnaenda mnawaka huko, mnavuta hizo vitu, mnapiga watu. Hiyo time utafanya nini nayo? Because if you don't replace and find something, an alternative to do, and now kama mtu kama Boaz, kitu ambayo sasa itakusaidia kwa maisha yako. Kama ni kakos, ama unaweza amua kuanza kulearn new instrument, but something replace. If you don't, hiyo vacuum lazima ijazwe na kitu ingine.
Wow, let's appreciate her. We have one question kutoka kwa audience wetu, and before you ulize, Boaz, life iko aje saizi? Like, how do you feel saizi? Just that pombe niliacha, everything niliacha, how do you feel about it? Life iko aje sasa?
So sahii nasikia niko free, as in hivyo free. Si feel ati kama naweza rudi hizo vitu tena. Juu siku hizi nakuanga busy. Naweza kuwa kwa nyumba nikiwatch movie, ama kuna place fulani naweza itwa, na kaa vile niliambiwa nikuje nifunze wasee kudance. Naweza itwa ka nai, nifunze watu wasee kudance. Yeah.
Okay. Well, let's appreciate him again. So, with that, At least umeona alcohol tunaweza acha, hata kama ushaanza manzi, hii kitu unaweza acha. It's not a permanent thing. Kama hujaanza, msee, achana na pombe, haitakusaidia. And if you are in that place, na kama una feel tu wewe ushaanza and you don't know any point of help, manzi, cry out to somebody. Ambia msee, "This is what I'm struggling with." Pombe haitakusaidia. We kaa kijana, we kaa teenies, manzi, hii kitu haitakusaidia. And we can be very happy kaa tunaweza sikia story yako ikiwa kaa ya Boaz. Maybe nilianza pombe and then nikaacha. Maybe sijawahi anza, but sitaki kuexperiment. Life yangu is so precious that I cannot experiment it with alcohol. So that brings us to the end of our show today. I'm very glad that you watched us. I'm very glad that you joined us. I'm very glad for your time. Kindly join us next time as we discuss more. Maybe hatutaongelea hii, but we discuss more and in depth. More stories, more reality, more life. This is us. This is us. Bye.